Yes, Baba Levo, mambo vipi?
Bana, niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko hapa tena kwa pamoja. Tunashukuru tumekuja kwa support washikaji nini kina Kiredio na nini, so that is very nice.
Baba Levo umependeza sana na Mama Ruby usiku wa leo.
Yeah, sisi tunakuwaga tunapendeza.
Hata tusalimie kidogo, mambo shemeji.
Ah, yeah.
Mzima.
Na sitaki kumsema
Kutupa labda gharama za mavazi ya siku ya leo, siku ambayo ni kubwa sana siku ya leo.
800,000.
Nane. 800,000 kwa wawili au
800,000, 800,000 ni yeye, nywele 1.2, so inakuwa 2M. Inatosha na tumejipigisha sana kwa kweli.
hebu kamera imchukue.
Hii hapa chukueni.
Hapa kote ni 800,000.
Mambo ni mazito, chombo ya fundi, chombo ya fundi manyumba.
Chombo ya fundi.
Baba Levo, tuongee na Mama Ruby kidogo.
Mimi ndo mnaongea na mimi.
Mama Ruby kidogo tu.
Haya sawa.
Haya.
Mama Ruby, kwanza umekuwa ni mtu ambaye hauko karibu sana na media. Nataka kujua kuna namna yoyote ambayo inakufanya wewe usiwe comfortable kuwa kwenye media, labda kufanya interview na nini?
No, mi sio mtu wa mitandao sana, so nadhani hiyo ni sababu ambayo inanifanya mimi nisionekane sana mitandaoni.
Okay.
Sipendi.
Okay. Lakini wewe sio mtu wa mitandao, lakini kuna baadhi ya vitu uliviaddress kupitia Instagram account yako. Ni nini ambacho kilipelekea mpaka ikawa vile? Wengine wanaweza wakasema labda pengine ni mfumo wa Baba Levo alitaka akae kidogo kwenye headlines.
Hivi vitu vishapita, so sidhani kama ni muda sahihi wa kuviongelea.
Oh yeah? Okay. Uko sawa sana Baba Levo anayoyafanya. Kuna mtu mwingine anaweza kusema Baba Levo anavyofanya uchawachawa hivi kweli Mama Ruby anaweza kuvumilia hivyo vitu? Kwa upande wako wewe kuna namna inakukata?
Hapana, hainikati.
Yeah. Okay.
Yeah, ni sababu ya sisi kupata riziki, so si hainikati, ni nzuri ya.
Okay. Okay. Sawa, nitarudi kwako. Ngoja turudi kwa
Haya sasa tumerudi kwa Baba Levo.
Unakufanya nini rudi? Hela inaingia, hela inaingia.
kidogo.
Kwanza vipi maendeleo yako?
Mimi niko vizuri sana, mshukuru Mwenyezi Mungu. Yote yamepita, tuko tunasonga mbele, tunaendelea mambo mengine. Yeah.
Oh yeah? Lakini Baba Levo, watu wengine wanasema Baba Levo anasema alipigwa, ila mbona kama hamna sehemu aliyoumia.
Kwani ukipigwa lazima uumie? Nadhani labda mlikuwa mnataka ni uwawe, au sio bwana? Lakini kiuhalisia ugomvi sio kitu kizuri. Ugomvi sio kitu kizuri, na madhara ya ugomvi utakuja kuyagundua pale ambapo ulempiga au ulemshambulia akichukua kuchukulia hatua. Hapo ndo utagundua kwamba kuna sehemu nilikosea. Umeelewa vizuri? Mimi najua madhara ya ugomvi. Mimi najua kwa nini sitaki kugombana na mtu. Umeelewa vizuri? Na alichokifanya ndugu yangu sio kitu kizuri, na mtaona mbele kwa sababu tumeshamaliza kuandika maelezo polisi, na tunaamini kwamba naye atakuwa ameshahojiwa. Kwa hiyo tunaamini ndani ya siku chache tutaenda mahakamani. Mahakama ni open kwa waandishi wa habari, watakuja pale watasikiliza na mtaona kwa prosesi hii ambayo atakutana nayo next time hawezi tena kunyanyua mkono kumpiga mtu.
Sawa, tunajua kabisa yule ni mdogo wako, la anapokosea kuna namna inabidi umuelekeze.
Yeah.
Ushachukua maamuzi labda kumfuata au kuwasiliana naye au ndio umemkaushia kabisa?
Mimi siwezi kumwelekeza chochote. Mimi nachoamini kwamba mahakama itamuelekeza namna bora ya kuweza kuishi na watu, namna bora ya kuweza kusongesha maisha, kwa sababu mwanzoni watu walikuwa wanashangilia kama unakumbuka. Mimi nimekabwa, nimefanya nikilalamika, ile watu wanashangilia, bora umepigwa, una mdomo, elelelele. Mashabiki wake au sio bwana, wanafurahia mimi kupigwa, kuumizwa. Sasa hivi imebadilika. Wameanza kuona hajapigwa, anataka hela, elelelele. Umeelewa vizuri? Mbeleni huko watabadilika, watasema ametumwa na Diamond, elelele. Yote hiyo ni kutaka kukwamisha kesi isiende mbele, lakini mimi nachoamini vitu vyote nilivyoviongea ni kwanza ni kosa kisheria kumsingizia mtu amekupiga. Ni kosa, unamharibia brand yake, unachafulia jina lake, unachafua muonekano wake na kila kitu, image yake.
Ya kweli. Image yake.
Umeelewa vizuri? Anafanya kazi ya makampuni na kila kitu, kimtangazia mtu amekupiga, kuna makampuni anaweza akaacha kufanya naye kazi.
Ya kweli.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi najua kwamba yeye alichokifanya kwangu nimekisema wazi kwa sababu yeye mwenyewe anajua kama ni kweli amefanya, na ndio maana hawezi kuchukua hatua yoyote kuweza kunishtaka kwamba Baba Levo amenichafua. Umeelewa?
Okay.
Vitu vyote vipo kwenye kamera, vimeshutiwa kwa sababu kulikuwa na matatizo yametokea ndani ya kasino ambako kuna kamera. Yes.
Baba Levo, lakini pia watu wanajiuliza.
Kuna ile
Wanasema Baba Levo anasema walikuwa wanagombana kwa sababu ya milioni 5 ambayo ilibidi wagawane na wasanii wengine.
Yeah. Yeah.
Sasa kama wasanii wanagombania milioni 5, ina maana Bongo Flava yetu iko pabaya kwamba watu wana shida na hela kiasi.
Yeah. Mimi naamini mtu anaweza akagombania hata milioni 2 au milioni 1, kwa sababu wasanii hao wanasema hatuwezi kugombania milioni 5, wanafanyaga show kiingilio 10,000. Kwa hiyo anaipambania 10,000. 10,000 ije kwake. Sijui kama unanielewa vizuri.
So hela ni hela na mziki ni mziki. Swala ni kwamba kama kuna mtu alikuwa anaona ile hela ni ndogo, alitakiwa kujiweka pembeni atuachie sisi ambao ile hela tungeweza kuibadilisha ikawa kubwa.
Okay.
Umeelewa vizuri? Kama mtu ana mahela na nini, mtu anaweza kuwa anaweza kuhonga marenji manini, angetuachia sisi vijana tukachukua ile ambao tuna uwezo wetu ni wa Mitsubishi. Au sio bana? So that is yeah.
Lakini pia baadhi ya watu wanasema imekuwaje Baba Levo na Harmonize kuroll pamoja wakati Harmonize na Diamond wana ushindani kibiashara?
Mimi sikuwa na tatizo lolote na Harmonize. Au sio bana? Harmonize kama na matatizo na mashindano ya kibiashara na Diamond Platnumz, mimi ni mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz na wananiita last born wa hii nchi, ni kweli.
Yeah, nimeona.
Mimi ni mtoto wa mwisho wa hii nchi. Kwa hiyo Diamond Platnumz it's my father. So mimi nampigania kama mzee wangu. Watu wanaopambana naye kama hawako katika vita ya mziki wanakuwa marafiki. Kama hawako kwenye vita ya mziki, umeona bwana, tunakutana, tunapiga story, maisha mengine yanaendelea. Tukija kwenye mziki, vita ya mziki ni vita ya mziki na maisha mengine ni maisha mengine. Kwa hiyo tulikuwa tuna
H Baba anasema aishawahi kukukanya.
H Baba hawezi kunikanya mimi. H Baba ni mtu ambaye mimi ndo nimemleta kwa Diamond Platnumz, kila kitu chake nimekitengeneza mimi. Kwa hiyo yule ni mtu ambaye anatakiwa kutulia. Mimi ndo namuonesha njia ya kupita kuweza kupata fedha. Au sio bwana? Mimi ndo namuonesha sehemu gani akanyage, sehemu gani asikanyage. Sio yeye anionyeshe. Sasa na mimi nianze kumwambia Diamond hapa usikanyage, hapa ukanyage. Na kati Diamond ashanizidi kila kitu. So H Baba najua anaumia kuona mimi nimepata matatizo na anaweza kuongea kitu chochote na yeye akachota upepo huo akaenda nao. Ni ndugu yangu na mimi namruhusu H Baba achote upepo aende nao, lakini kiuhalisia I know what I do. Mimi sina matatizo na mtu yote.
Okay.
Siwezi kuwachukia watu wote ambao hawampendi Diamond Platnumz, lakini siwezi kufanya nao kazi watu ambao wanamchukia Diamond Platnumz. Nadhani unaelewa vitu viwili.
Tofauti.
Siwezi kuwachukia watu wote ambao hawampendi Diamond, lakini siwezi kufanya nao kazi watu ambao hawampendi Diamond Platnumz.
Okay.
Okay, walivyo
Kwa hiyo kuna kuishi nao na kufanya nao kazi.
Okay. Lakini pia moja kati ya watu ambao walizungumzia tukio lako na Harmonize ni Dotto Magari pamoja na Mwijaku.
Yeah.
Na wote walikuwa upande wa kwamba ulistahili kile ulichofanyiwa.
Yeah. Sawa.
Lakini kuna baadhi ya siku tunaona Mwijaku anakuwa upande wako, mnakuwa pamoja.
Yeah.
Hiyo situation hakuna hata mmoja kati yao Dotto Magari na Mwijaku walikucheki kujua hali yako labda?
Mimi ukinizungumzia mtu kama Dotto Magari nani, naona unanizungumzia mtu ambaye hana upeo wowote katika maisha haya ambayo sisi tumemfundisha kazi anayoifanya. Nimeona juzi kati hapa alikuwa anagombana na mke wake kwenye redio eti ampe 5,000 sijui elfu ngapi, wanagombania hela ambazo yani mimi nilikuwa nataka nimchukue mtoto.
Yule ni mama mtoto wake.
Nilikuwa nataka nimchukue mtoto na yule mke wake niwape kwenye nyumba yangu moja sehemu wakae, maisha mengine yaendelee.
Ikawaje sasa?
Sasa lakini unaona kabisa kama mtu mwenyewe hata ukimsaidia watoto wake, kumsaidia yeye mwenyewe shukrani hana. Yeye kama ana mazingira magumu ya kimaisha, anatakiwa aje atuambie kwamba hali yake ni ngumu. Unaanza kubishana pale, nimpe 5,000 kwa siku, 5,000 kwa siku. Atakulaje mtu 5,000 kwa siku? Unaishi wapi? Anaishi kwenye system gani? So mtu kama huyo sio mtu wa kubishana naye. Hali yake ni ngumu, au sio bwana? Anajaribu kufanya tunavyovifanya, anashindwa. Kwa ameamua tu kuwekeza nguvu kubwa kwa kutukana, tukana, tukana. Na sisi huwa hatumjibu. Wewe ushaona mimi namjibu.
Hapana.
Yeye anatukanaga kila siku. Hey, elelelele. Sisi huwa hatumjibu, tunaachana naye, tunaendelea maisha yetu mengine. Sisi tunaishi maisha ambayo ni expensive life.
No.
Umeelewa vizuri? Sisi tunawaza kuhusu kujenga majumba makubwa, yeye anawaza kwenda kupanga nyumba kubwa. Ni mawazo mawili tofauti.
Okay.
Yeye anawaza kupanga, sisi tunawaza kujenga manyumba makubwa.
Yeah.
Okay, lakini tunajua sasa hivi vita ya muziki imekuwa kubwa sana.
Yes, that is me. Yeah.
Trending sasa hivi YouTube pale, kila mmoja anatamani kukaa.
Yeah.
Mapozi imetoka, Dar imetoka, lakini Mapozi mpaka sasa hivi hajafanikiwa kufika namba 1.
Yeah. Yeah.
Kwa upande wako wewe kuna kitu gani ambacho umekiona?
Ni nyimbo ya Mapozi ni nyimbo kubwa sana, wimbo ambao ni mkubwa sana. Umeshika namba 1 karibia katika nchi zaidi ya 50 na kitu. Uko namba 1, umefanya vizuri katika nchi tofauti tofauti, umefanya vizuri kwenye digital platform tofauti tofauti. Au sio bwana? Kutoka kwenye namba 1 kwenye YouTube, inawezekana ni sisi wenyewe pia tumeipromote nyimbo
nani?
ya Nandy kwa kumshindanisha Nandy, wakati Nandy hata kumfikia Zuchu hajafikia. Kumshindanisha na Diamond Platnumz, tumemkosea Diamond Platnumz heshima. Na hiyo namuomba radhi Diamond Platnumz kwa kukupiga makelele kuhusiana na wimbo wako wa Mapozi kwenye wimbo wa Dawa wa Nandy, sababu Nandy level ya Zuchu hajafika. Level ya Zuchu. Kaangalieni numbers, kaangalieni kila kitu alichofanya Zuchu. Uangalie de Nandy anafika. Sasa kumpambanisha na Diamond hilo Ni kosa.
Watu wanasema kwamba vipi namba moja mbona ameshindwa kufika?
Hiyo ni kawaida tu.
Shafika namba moja.
Mbona ishafika au nikuonyeshe?
Shafika namba moja.
Basi.
Lakini pia Baba Levo, kwenye hiyo comment yako ya Nandy alionyesha DM ya Usher Raymond na wewe ukamfananisha.
Shafika.
Yule sio Asha. Yule sio Asha, nimemgugo.
Subiri sasa, Rapa Muni Central Zone alilalamika sana wewe
Na pia Baba Levo
Moni Central Zone, Moni Central Zone, J Mo ananijua mimi wakati Moni Central Zone yuko vijijini kwao huko wanalima ubuyu.
kumfananisha J Mo na Usher Raymond.
Umeona bana? Sasa mimi na J Mo ni watu ambao ni mafaza. Umeona J Mo ni my brother, au sio bana? Mimi nimefanya vitu vingi sana na J to the Mo katika system yetu. Umeona bana? Hata juzi J Mo ana nyumba Sinza, juzi nilikuwa namtafutia nyumba mpangaji ili aweze kupanga kwale kwake.
pangaji.
Kwa mimi najua mafanikio ya J Mo, najua sifa ambazo J Mo ameshanipa mimi katika mziki kuanzia nafanya hip hop. So mimi nikimtania J Mo, Moni Central Zone ukinyanyuka unakuwa wewe yenyewe Moni bado ni mtoto, ndio maana bado unagombania gombania vitu vya utoto utoto. Bado ni bwana mdogo sana Moni. Bado yani bado Moni Central Zone bado ananuka maziwa. Sisi tuko kwenye level ambayo ni level kubwa sana. Anajitahidi afike kwenye level ambayo tumeshafika sisi. Umeelewa vizuri? Yes, bado ni bwana mdogo mno. Ukishamwona mtu ana kidoti, yani wewe ni matatizo. Yale matatizo.
Okay, Baba Levo pia nani Lava Lava ametoa double release ngoma mbili, lakini
Hip hop kidoti. Marubi mpige dereva.
ametoa double release Lava Lava ngoma mbili, lakini hizo ngoma kama hazijaenda fulani hivi.
Nani? Yeah.
Wewe unahisi tatizo ni nini?
No, nyimbo zipo nyingi sana, nyimbo mtandaoni. Kwa hiyo ngoma ukitoa ni promotion. Anaendelea kupromote kwa sababu kuna ngoma kubwa ziko mbili pale. Umeona bana, ziko kwenye nafasi ya juu. Kwa hiyo yeye anaendelea kupromote na pia kumbuka Zuchu naye katoa. Kwa kuna msuguano wa ngoma kubwa nyingi hapa. Kwa hiyo haziwezi zote zikakaa namba moja. Umeona?
Baba Levo, wewe kwa upande wako kazi tena baada ya Men, watu wamekusikia sana kwenye mavuguvugu hayo, mara nimepigwa na
Nataka nitoe ngoma nyingine, Baba Levo featuring Diamond Platnumz tena.
Amapiano inakuwa ni Bongo Flava.
Ni ya mapiano.
Kwa nini tena featuring Diamond?
Sasa wewe kwa mfano wewe ungekuwa Diamond ndo baba yako usingemshirikisha.
Nani
Wewe okay, kwa mfano Diamond angekuwa ni baba yako wewe.
Watu wanasema unatembelea upepo kaa mwenyewe.
Okay, sawa. Angekuwa Diamond ndo baba yako usingetembelea upepo. Unatembelea, huu ni wakati wa kumtumia Diamond Platnumz kama mzee wangu. Also bwana, siku akiacha kuimba tutatumia watu wengine.
Kwa nini tusimtumie Zuchu sasa hivi?
Baba Levo featuring Diamond Platnumz tena.
Zuchu?
Ngoma na Zuchu.
Naweza nikamweka pale kwenye chorus.
Maana ulilalamika ile chapati alikupandishia ngoma yako.
Kwa nini kwenye chorus? Kwa nini kwenye chorus sio nyimbo nzima?
Zuchu akawepo kama chombeza, lakini nafanya ngoma na mzee wangu. That enough.
na pia mashabiki wanauliza kwa kuwai baba nani H Baba hapati mashavu kwa Diamond Platnumz kufanya ngoma
Amepewa mkataba wa kulipwa mamilioni ya fedha kupitia Wasafi Bet ambao ni ya Diamond Platnumz. Unataka mashavu gani ampe?
ya kuimba pamoja.
Mashavu ni hela. Mashavu ni kupewa hela. Apeleke ngoma kali. Mimi napeleka ngoma 400, 500, Diamond anachagua moja. Yeye kama hajapeleka ngoma atapataje? Yeye anafikiri ni rahisi. Diamond ni international artist. So you need, lazima uhaso kumpata. Haiwezi kuwa simple like that.
Hii hapa ya mwisho Baba Levo. Da pamoja na Mapozi ni Bongo Flava. Wewe umesema unatoa mapiano. Labda tuseme Bongo Flava imerudi kwenye hiti yake kwamba ile watu wanasema kwamba mapiano ndio imekuja kuwa Bongo Flava wakati ngoma hizi zote zipo kwenye trend katika muda mrefu. Unaiongeleaje?
Amapiano ni mziki wa Afrika, tuache mambo ya kuja kuua si inaua. Tuimbe miziki ya Afrika, that enough. Amapiano ni mziki wa Afrika, tusupport mziki wa Afrika. Mziki wa Tanzania ni singeli. Kwa hiyo haya mambo mengine Bongo Flava sio na nini, tuimbe singeli, that enough.
Okay, la mwisho hilo hapo, la mwisho. Na Diamond aliposti alikuwa South Africa, kamweka mpangaji kwenye nyumba yake, na pia baada hapo akafly kaenda mpaka Paris.
Yeah.
Alisema kwamba kaenda kwenye issue ya kikazi ya muziki.
Yeah.
Unahisi anaenda kufanya ngoma na nani kule nani Ufaransa?
Sasa mambo kutoa siri za Diamond siwezi. All in all, nashukuru sana ndugu zanguni,
Asante sana Baba
Asante
tuko pamoja.
Levo.
sana.
Thank you very much.